Wiki hii katika Maisha na Afya, virusi vya korona bado ni janga linalotatiza kila pembe ya dunia. Pia tutazungumza na mtaalamu wa afya kujua zaidi kuhusu tatizo hilo. Tutaangalia kwa upana afya ya kinywa ikiambatanisha meno. Je, unafahamu afya ya meno ikiwa hatarini inafupisha maisha yako? Haujambo popote pale unaponiangalia. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na karibu katika Maisha na Afya. Tangu mlipuko wa virusi vya korona ulipoibuka mwishoni mwa mwaka jana huko nchini China, bado wanasayansi na madaktari wanaendelea na juhudi za kujaribu kumaliza janga hili. Fuatilia ripoti iliyotayarishwa kutoka chumba cha habari na Idi Ligongo.
Akizungumza kwenye mkutano mwishoni mwa wiki iliyopita, mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema takwimu kutoka China ziliendelea kuonyesha kupungua kwa kasi mpya zilizothibitishwa, akiongeza kuwa jambo hili litatoa hamasa, lakini huu sio wakati wa kujiridhisha na hilo.
Outside China, there are now 1,076 cases in 26 countries with a total. The data from China continue to show a decline in new confirmed cases.
Takwimu kutoka China zinaendelea kuonyesha kupungua kwa kesi mpya zilizothibitishwa.
Once again, we're encouraged by this trend, but this is no time for complacency.
Kwa mara nyingine tena tunahamasika na hatua hii, lakini huu sio muda wa kujiridhisha na matokeo hayo.
Of Iran has reported 5 cases, 2 of
Maafisa wa afya kutoka China walielezea matumaini mapya mwishoni mwa wiki iliyopita juu ya mlipuko huu wa virusi vya korona vinavyosababisha vifo, huku maafisa katika mji wa nne kwa ukubwa huko Korea Kusini wanasihi wakazi kujiandaa kukaa maeneo ya mbali kwa muda mrefu ili kujikinga na hofu ya mlipuko huu wa virusi vya korona. Matumaini hayo yalielezwa na serikali ya China yamekuja wakati ambapo kumeripotiwa kupungua kwa idadi ya maambukizo mapya, lakini wasiwasi bado upo kuhusu ukweli wa namna mlipuko huo unavyosambaa, huku China kwa mara nyingine inabadilisha njia zake za kuhesabu maambukizo na pia vitisho vipya vimejitokeza nje ya nchi hiyo. Kitengo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC Afrika kimefanya warsha ya utoaji mafunzo kwenye maabara kuthibitisha ugonjwa wa virusi vya korona katika kesi zilizoshukiwa ili kuongeza kiwango cha dharura kati ya wanachama wa Umoja wa Afrika. Dr. Yenau Kebede Tebeje, mkuu wa idara ya maabara kwenye kitengo hicho cha Afrika, alizungumza mwishoni mwa wiki kutoka Johannesburg, ambako alisema kwamba ilikuwa jambo muhimu kujiandaa na ugonjwa huu.
Our readiness for Africa, the most important and effective strategy is to really
Unafahamu utayari wetu kwa Afrika. Jambo muhimu na mkakati wa haraka ni kuchunguza ugonjwa huo haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu tuna miundombinu dhaifu inayohusisha na swala hili.
pick the disease as quickly as possible. Because once it starts spreading, because we have a relatively very weak infrastructure, so it will be difficult to contain.
Hivyo basi inakuwa vigumu sana kuzuia. Kwa kila nchi tunatoa wito kwa vituo vyao vya dharura viwe vinafanya kazi.
So for that, every country we are
WHO hivi sasa inasubiri matokeo katika majaribio mawili ya uchunguzi kuhusu uwezekano wa kutibu virusi vya korona, matokeo ambayo yatakuwa tayari ndani ya wiki 3, alisema Tedros. Kesi za karibuni za virusi hivi ziliripotiwa na Korea Kusini ni kutoka kundi kadhaa la watu waliokuwa mahala pamoja, kwa mujibu wa Oliver Morgan, mkurugenzi wa WHO katika kitengo kinachotoa taarifa za dharura na kutathmini hatari zake. Aliongeza kusema kwamba idadi hiyo inaonekana kuwa juu, lakini inahusiana sana na mlipuko uliojitokeza na hii haitoi ishara ya mabadiliko fulani katika mlipuko huu ulimwenguni.
Asante sana Idi Ligongo kwa ripoti yako hiyo. Na mtazamaji, katika mwendelezo wa ripoti hii inayohusu virusi vya korona, hapa studio ninaye Dr. Rahma Nyang'anyi kutoka hospitali ya Inova Fair Oaks iliyopo katika jimbo la Virginia hapa Marekani. Dr. Rahma, tunapozungumzia virusi vya korona, ni namna gani mtu anaweza kujikinga ili asipate maambukizi ya kirusi hiki?
Asante sana dada Mkamiti. Ni muhimu sana kuchukua tahadhari kwa sababu mpaka sasa bado tiba ya huu ugonjwa haijapatikana wala chanjo ya huu ugonjwa bado haijapatikana. Kwa hiyo tahadhari ambazo mtu anaweza akachukua, cha muhimu sana ni kuosha mikono na maji masafi na sabuni, na pia jaribu kwa kadri ya uwezo wako usiguse uso Au usiguse macho, usiguse pua, usiguse mdomo, kwa sababu matone ya hewa yenye hivyo vidudu inasemekana kwamba ukigusa hizo sehemu ndio unaweza kupatwa na huo ugonjwa.
Hivi karibuni kuna kesi moja ilitokea huko nchini China. Ilithibitishwa kwamba mtoto aliyezaliwa alikutwa na virusi hivi vya korona. Kisayansi, je, mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto aliye tumboni au tukio hili mnalieleza vipi?
Kwa kweli uchunguzi bado haujathibitisha kama huyu mtoto aliambukizwa wakati bado yuko tumboni kwa mama au ameambukizwa baada ya kuzaliwa. Inawezekana baada ya kuzaliwa ile kuwa karibu na mama, mama anamnyonyesha au anambusu, anamweka karibu, inawezekana aliambukizwa kwa namna hiyo. Na pia inawezekana pia aliambukizwa wakati bado yuko tumboni kwa mama, pengine vile virusi vya korona vilisafiri kwenye damu ya mama vikapenya vikaingia kwenye nyumba ya uzazi. Lakini hizi ni nadharia tu, hazijathibitishwa kisayansi.
Kuna ripoti ambazo zinazungumzwa na wataalam wa afya kwamba virusi hivi vya korona vinapendelea sana kukaa katika mazingira yenye hali ya baridi. Sasa kwa mataifa yetu huko barani Afrika, je, ni tathmini gani ambayo wanatakiwa waiangalie kuhusiana na kirusi hichi cha korona? Wapo hatarini au?
Bado uchunguzi unafanyika, lakini ni kweli kwamba familia ya virusi vya korona, hata aina nyingine ya virusi ambavyo vinasababisha mafua au ugonjwa wa influenza, vinapenda hali ya hewa ya baridi au vinashamiri zaidi kwenye hali ya baridi, na pia vinasambaa kirahisi zaidi kwenye hali ya baridi. Ndio maana mpaka sasa tunaona nchi ambazo zenye baridi au ziko kwenye msimu wa baridi ndo zimeathirika zaidi. Mpaka sasa nafikiri kwa mfano Amerika Kusini bado hazijathibitishwa kesi za virusi vya korona. Kwa hiyo inawezekana kwamba virusi vinavyosababisha huu ugonjwa havisambai kwa urahisi zaidi kwenye sehemu zenye joto au kwenye nchi za joto.
Ni Dr. Rahma Nyang'anyi kutoka hospitali ya Inova Fair Oaks iliyopo katika jimbo la Virginia hapa nchini Marekani, akifafanua kuhusu maambukizi, namna ya kujikinga na jinsi athari zinavyoonekana kusambaa kuhusiana na kirusi cha korona.
Samaki ni chanzo kizuri cha protini nyingi na mafuta. Huu ni ukweli hususan kwenye samaki mwenye mafuta kama vile samaki aina ya salmon ambaye amejaa aina ya mafuta ya omega 3 na virutubisho vingine mbalimbali. Utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wanakula samaki kwa wingi wanapunguza hatari ya kuwa na magonjwa kadhaa ikiwemo ugonjwa wa moyo, tatizo la kupoteza kumbukumbu na msongo wa mawazo.
Bila shaka kila mtu hupenda awe na afya bora ya kinywa na meno, kwani inahusiana moja kwa moja na afya yako kwa ujumla. Hata hivyo, kabla ya utaalamu wa kisasa wa meno, watu wengi zaidi walipoteza meno na wengine walijificha sura zao kutokana na meno kuharibika au kuwa na mpangilio mbaya. Hata hivyo, watu wengi hawatilii maanani suala hili la afya ya meno, licha ya kuwa ni kiungo muhimu sana mwilini. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anaripoti ifuatayo.
Daktari wa meno Salome Ireri anasema Wakenya wengi hawana mazoea ya kwenda kusafisha na kuangalia afya ya meno yao mpaka pale tu wanapopatwa na matatizo.
Vile tumezoea kwenda hospitali, mtu akipata sana sana wakati ako na shida, amelala akiumwa na meno, ama anajaribu kuuma kitu, ama akipiga mswaki, meno inatoka damu. Saa hiyo ndio italeta mtu kwa daktari. Lakini kuko na wengine kidogo wenye wameelewa.
Lakini je, nini siri ya kuwa na meno yenye afya na kupendeza?
Kupigia mswaki mara mbili kwa siku, sio lazima mtu apige mara tatu. Ukimaliza kula asubuhi na Kama kitu ya mwisho ile yenye amekula. Ukishamaliza kula jioni unapiga mswaki, alafu pia kuchunga zile vitu zenye zinaharibu meno. Sana sana hata wakati mtu ako mchanga, hata watoto wadogo, hata watu tuseme watu wa kiasi, ile umri kiasi, middle age. Hawa ndio pia wanahitaji, wanapenda vitu sukari sukari, masoda, cakes, biscuit, zile vitu zenye zinaharibu mtu awe anajua ni gani ndio azikule kwa kupima.
Na ni mambo gani basi yanapaswa kuzingatiwa pale unaponunua dawa ya kupiga mswaki?
Dawa ile tunahitaji kama nchi hii kwenye tuko na mzigo kubwa, watu wengi sana wako na mashimo, ni hakikisha hiyo dawa iko na kitu inaitwa fluoride. Ni madini yenye inatumikanga kuzuia, kusaidia meno iwe ngumu kiasi na kuzuia pia hata hiyo uchafu mwingi inakaanga kwa mdomo upungue.
Daktari Salome anasema kwenda kwa daktari mara kwa mara kunasaidia sana kufanya meno yako kuwa bora na salama.
Taasisi moja ya hisani inayofadhiliwa na Marekani imeanza kuweka umeme unaotumia nishati ya jua ili kutoa umeme kwenye wadi za wazazi katika mahospitali ya vijijini nchini Zimbabwe. Hatua hiyo inaonekana kutoa nafuu kwa kina mama wenye watoto na wanaotarajia kujifungua, ambapo tatizo la kukatika umeme limesababisha mahospitali mengi huko nchini Zimbabwe kufanya kazi katika mazingira ya kiza. Aida Isa anatusomea ripoti hii inayoelezea mazingira katika hospitali ya serikali iitwayo Beatrice iliyopo mjini Harare.
Hospitali ya umma ya Beatrice ni moja ya zaidi ya hospitali na zahanati 200 huko Zimbabwe, ambako taasisi ya hisani ya Marekani ijulikanayo kama We Care Solar imeweka mfumo wa umeme unaotokana na nishati ya jua katika wodi za kinamama wanaosubiri kujifungua pamoja na kinamama ambao tayari wameshajifungua. Mwanamke huyu Bridget Dube mwenye umri wa miaka 18 alijifungua mtoto wake wa kiume Rodney katika mazingira mazuri ya umeme wa nishati ya jua wiki iliyopita. Dada zake wawili walijifungua watoto wakati hospitali hiyo haikuwa na umeme.
Tafara chaizvo nezvataitirwa naamai kuti vatibatsira, kuti vatiisirawo masolar anenge achitibatsira kana kusina magetsi.
Tunafurahia sana, hii ni nafuu kubwa kwetu. Hivi sasa tuna umeme wa nishati ya juu, ikiwa ni jambo zuri wakati hakuna umeme wa kawaida.
Uyezve vana veduwo havazocheme murima, zvinobatsirawo futi vanenge vari.
Watoto wetu na kina mama ambao wapo kwenye wadi ya kusubiri kujifungua hawatakuwa tena katika giza.
Zimbabwe inakabiliwa na mazingira magumu ya ukosefu wa umeme ambao unakatika kwa karibu saa 18 kwa siku. Wakati mwingine umeme unakatika kwa siku kadhaa kwa sababu ya ukame unaotokana mara kwa mara na vifaa vikongwe vya kuzalisha umeme. Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inasema inafahamu tatizo hilo la upungufu wa umeme ambalo linawakumba kina mama wanaotarajia kujifungua watoto na wataalamu wa afya mahospitalini.
Mothers at times were requested to bring candles like you are hearing, but now there will be light permanently.
Kina mama wanaotarajia kujifungua wakati mwingine wanaombwa kuleta mishumaa, lakini hivi sasa kutakuwa na umeme wa kudumu.
They will be able to deliver. If
Kina mama ambao watakuwa wakilia kwa maumivu wanaweza kuhudumiwa kwa urahisi.
mothers who will have seen tears in the
Dr. Laura Stachel ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa We Care Solar. Anasema taasisi yake ina lengo ya kuweka umeme wa nishati ya jua kwa zaidi ya vituo 1000 vya afya, ikiwemo wodi za kina mama waliojifungua na wale wanaosubiri kujifungua watoto.
I think this project is going to have great impact.
Ninadhani mradi huu utaleta mafanikio makubwa kwa sababu inamaanisha kwamba wafanyakazi wa afya hawatataabika tena kutumia mishumaa au kushikilia simu zao za mkononi kwa mdomo ili kufanya kazi zao.
Bi Satchel anasema taasisi yake imefanya miradi kama hiyo nchini Uganda, Liberia na Nigeria. Mtaalamu huyo wa afya anasema huko Nigeria vifo vinavyotokana na uzazi vilipungua kwa 70% kwenye hospitali ambazo zimeweka vioo vya kuzalisha umeme kutokana na nishati ya jua. Aida Isa, VOA, Washington.
Shukran kwa kuangalia Maisha na Afya. Ukitaka kuangalia vipindi zaidi kuhusu maisha na afya, tunapatikana mtandaoni voaswahili.com. Vile vile nipate katika Twitter na Instagram. Kumbuka kupima afya yako ili kuboresha maisha yako.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington DC.